Welcome back students on this section. Baada ya kuangalia zile artificial and natural sources of light, but today we are here and we, as we says on the last section, kwamba leo tutaenda kusoma kuhusu luminous and non-luminous source of light. Of what? Of light. So baada ya hapa tutaenda kwenye vipande vingine, na mimi masomo yanaeleweka. Kama haeleweki, basi hapo chini ya hii video ukienda kwa chini hapo ukiscroll, kuna sehemu kama ya kuandika comment kama unasoma kwa njia ya website, na ambayo kama unataka ukipata kipindi hichi YouTube, basi unaweza kaandika comment hapo chini au kanitafuta kwa namba za simu 0693 66 24 24, tukaongea kipi tuboreshe na kipi tuongeze au kipi tupunguze na kipi tufanye juu ya vipindi tunavyoendelea kusoma. So what is the luminous source of light and what is the non-luminous source of light? So luminous source of light, what are they? Object that emit light on their own. The objects that emit light on their own. Their own. Kwa ni hizi ni aina ya sources of light ambazo hazidepend on another object ili kuproduce nini? Light. Naturally au artificially they can produce light. If we heated charcoal, let's say example of a charcoal. Yes, let's take a charcoal. Charcoal ikiwa vile tu iko kwenye mfuko. Charcoal, napoongelea charcoal ni mkaa. Mkaa ukiwa vile kwenye mfuko, that is the luminous, nani luminous. Sababu una depend kwenye kitu fulani, it is a non luminous. But mkaa huu tukiuchoma unabadilika, unakuwa luminous flame, luminous source of light, luminous what? Source of light. So there are the material which can be luminous and non-luminous, but hiyo kuwa non-luminous na luminous, it depend on what? On the condition. So luminous source of light, example including sun, including torch, including what next, including stars. Hapa moon haipo kwa sababu moon ni non luminous. Ngoja tu define non luminous hapa. Non luminous sources. Star is among of the what? Of non-luminous source of light. As the object that do not emit their own light. The objects, sorry, as the object that does not produce their own what? Light. Example, moon, e.g. moon. Mwezi ndio mfano mzuri, sababu mwezi wenyewe unachofanya unategemea mwanga wa jua uende kwenye moon. Huu mwanga wa jua ukishaenda kwenye moon wakati wa mchana, sisi huku kwetu kwenye dunia, kwenye earth, ikishakuwa usiku, huu mwanga moon yenyewe inaanza kutoa nini? Unaanza kutoa mwanga sasa. Lakini huu mwanga moon iliutoa wapi? Uliabsorb kutoka kwenye sun. So moon does not produce its own light. So moon is an example of what?
Example of a luminous flame. Lakini pia Earth nayo it is example of a luminous flame. Non-luminous to luminous. It is example, good example of what? Non-luminous flame. Because also Earth during the daytime, mchana pale jua likiwa linawaka, ina absorb light from the sun. And during the night, ikifika usiku inaanza kuutoa. So this is a luminous flame. So kuna moon na nini na Earth. Those are the example of what? Of a luminous source of what? Of lights. Sasa baada ya hapo tena tukaangalia what are the difference. Kutana na maswali nakwambia give the difference between luminous and non-luminous source of what? Objects au source of lights. The difference. So the following are the difference between luminous and non-what? Non-luminous sources of light. So there are a few differences. There are ziko kama mbili hivi. Difference ya kwanza ni kwamba luminous object emits their own light while non-luminous object does not emit their own light. So luminous object produce their own light, but non-luminous does not produce their what? Their own light. That is the difference number one. And the difference number two, wanasema luminous objects are visible in the darkness while the non-luminous objects are not visible in the darkness. Ya pili ni kwamba luminous objects, sababu zinatengeneza mwanga wake wenyewe, kwa hata kwenye darkness zina hazidepend kwenye kitu kingine. So in the darkness zinaweza zikaproduce nini? Mwanga. Luminous objects are visible in darkness, but non-luminous objects are not visible at during what? Darkness. So those are the simple difference between luminous and non-luminous source of what? Of lights. So from here tutaishia hapa. Baada ya hapo tutaingia kwenye kipengele kingine sasa, the propagation and transmission of light. Baada hapo tumeangalia baadhi ya tabia za mianga na vitu ambavyo vinatengeneza mianga. Sasa baada ya hapo tutaingia kwenye kipengele ambacho kinaitwa propagation and transmission of what? Of light. Basi nikutakie tuwe na wakati mwema na tukutane kwenye kipindi kinachofuata. Thank you for watching.